Huu ndio muonekano wa bwawa la Manda katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, ikiwa ni miongoni mwa mabwawa manne ya kuvuna maji ya mvua yaliyojengwa na Wizara ya Maji kupitia Bodi ya Maji Bonde la Rufiji kwa lengo la kuongeza upatikanaji wa rasilimali za maji katika bonde na kutoa huduma kwa wananchi wa pembezoni katika kipindi chote cha mwaka. Florence Mahai ni mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Rufiji, anaeleza namna walivyotekeleza miradi hiyo.
Tulipokea fedha takriban bilioni 3 kwa ajili ya kujenga mabwawa manne kwa mtindo wa force account. Mabwawa mawili makubwa na mawili ni madogo madogo madogo. Kwa hiyo hadi sasa hivi mabwawa yote manne, haya makubwa mawili yote yako yamekamilika kwa asilimia 100, alafu haya madogo madogo yote mawili yako kwenye asilimia 98 kila mmoja.
Na hapa anaeleza tija ya kujengwa kwa mabwawa hayo.
Kwa sababu ukijenga bwawa unaongeza uwezo wa mfumo wa upatikanaji wa maji, kuongeza maji ambayo yanaweza yakapatikana kwa matumizi mbalimbali, kwa sababu yale maji kama bila bwawa yangekuwa tayari yameshatirika, yameenda sehemu nyingine, lakini kwa kutumia bwawa unaongeza uwezo wa maji kuyatunza pale na watu waweze kuyatunza. Kwa hiyo itafanya wale watu waweze kutumia maji kutoka kwenye ile bwawa na kupunguza ile mbinyo au pressure iliyoko kwenye vyanzo vya maji.
Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wa Bodi ya Maji Bonde la Rufiji ambao wamefanya ziara ya kutembelea miradi hiyo ya ujenzi wa mabwawa, mwenyekiti wa bodi hiyo Bi Naomi Rupimo ametoa rai kwa viongozi wa serikali za vijiji kusimamia miradi hiyo.
Mabwawa tumeliona na tunazunguka kuona vizuri zaidi, lakini mpaka hapa ilipofikia kazi imefanyika ya kuridhisha. Tunashukuru sana. Sasa kwa sababu bwawa lipo sasa, inabaki shughuli kwetu sisi watumiaji. Jukumu lenu kubwa na la msingi kuhakikisha kwamba hili bwawa linaendelea kuwepo, na tumesikia kwamba mna mifugo mingi tu ya kutosha, na mara nyingi mifugo ndio inayosababisha uharibifu kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo muhakikishe kwamba mnasimamia mifugo isije huku, isije kabisa kuingia huku kwenye bwawa, kwa sababu mkishaingiza mifugo mtaliua, na mkishaliua ina maana kwamba hamtapata tena maji. Si lilipobomoka mliona shida mlioipitia Kwa hiyo mkiruhusu mifugo ile tabu itarudi tena, lakini pia itakuwa ni hasara.
sana.
Hasara kwa serikali kwamba hela zimetolewa nyingi, zimejenga bwawa alafu baadaye bwawa linabomoka. Lakini pia nadhani mtakuwa na utaratibu mzuri wa matumizi ya hili bwawa. Kuna uvuvi utafanyika hapa ndani na wenyewe ufanyike kwa utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba bwawa haliharibiki.
Lakini je, ni ipi kauli ya wanufaika wa miradi hiyo?
Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti, kama hata tusikia tutakuja kumtwanga mangumi, maana sisi tumechoka karaa. Wanaolima humo waondoke, wafuate mita zile zile 60. Maana imefikia hatua wanakamati baada ya kuwaambia waondoke, wamewaletea, wamepelekea taarifa polisi kwa kama eti waliwabebea mapanga. Tulikuwa tunamngoja OCD au RCO aje hapa tumwambie, angetukamata kijiji chote.
Kwa kweli hata mimi naunga mkono kwamba serikali ilisimamie kwa nguvu zote, isilegee katika hili. Tusije tukakosa tena bwawa kwa awamu nyingine. Sidhani kama rais atakuja kubali kutoa hela kwa awamu nyingine wakati sisi tumeshachezea.
Mabwawa hayo yaliyojengwa ni bwawa la Manda katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino na bwawa la Mpwapwa mkoani Dodoma, bwawa la Masaka katika halmashauri ya wilaya ya Iringa na bwawa la Chimara katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya.